Suratul Ghashia imeteremka Makka. Imeanza sura hii kwa njia ya kutia shauku kusikiliza hadithi ya siku ya kiyama na hayo mambo yatakayotokea humo. Inaashiria kwamba watu ni makundi mawili, miongoni mwao wapo ambao hawatapata heshima yoyote kwa watakavyopokewa na wataingia kwenye moto mkali. Na wapo watakaoifika siku hiyo kwa furaha kwa namna ya rehma na radhi zilizoandaliwa kwa ajili yao. Kisha sura ikaeleza dalili zilizo wazi za uweza wa Mwenyezi Mungu mtukufu kufufua kutokana na wanavyoona wenyewe kwa macho yao na wanayonafirika kwayo katika uhai wao. Na baada ya kuzitaja dalili hizi, ikageukia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kukumbusha kwamba wajibu wake mkubwa kwa mintarafu yao ni wazi, ya kwamba yeye hakutawalishwa juu yao awalazimishe kuamini, na kwamba mwenye kugeuka na akakufuru baada ya waadhi huu ni Mwenyezi Mungu ndiye atakayemshika kwa dhambi zake, na atamwadhibu kwa adhabu kubwa kabisa ataporejea kwake baada ya kufa, kwani marejeo ya wote na kuhesabiwa kwao wote ni kwake yeye Mwenyezi Mungu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Je, imekufikia habari ya msiba wa kufudikiza?
وجوه يومئذ خاشعة
Siku hiyo nyuso zitainama,
عاملة ناصبة
zikifanya kazi nazo taabani,
تصلى نارا حامية
ziingie katika moto unaowaka,
تسقى من عين آنية
zikinyweshwa kutoka chemchemu inayochemka.
ليس لهم طعام إلا من ضريع
Hawatakuwa na chakula isipokuwa kichungu chenye miba.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Hakinenepeshi wala hakiondoi njaa.
وجوه يومئذ ناعمة
Siku hiyo nyuso nyingine zitakuwa kunjufu,
لسعيها راضية
zitakuwa radhi kwa juhudi yao,
في جنة عالية
katika bustani ya juu.
لا تسمع فيها لاغية
Hawatasikia humo upuzi.
فيها عين جارية
Humo imo chemchemi inayomiminika.
فيها سرر مرفوعة
Humo vimo viti vilivyonyanyuliwa
وأكواب موضوعة
na bilauri zilizopangwa
ونمارق مصفوفة
na matakia safu safu
وزرابي مبثوثة.
na mazulia yaliyotandikwa.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت
Je, hawamtazami ngamia jinsi alivyoumbwa
وإلى السماء كيف رفعت
na mbingu jinsi ilivyoinuliwa
وإلى الجبال كيف نصبت
na milima jinsi ilivyothibitishwa
وإلى الأرض كيف سطحت.
na ardhi jinsi ilivyotandazwa?
فذكر إنما أنت مذكر
Basi kumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji.
لست عليهم بمصيطر
Wewe si mwenye kuwatawalia.
إلا من تولى وكفر
Lakini anayerudi nyuma na kukataa,
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
basi Mwenyezi Mungu atamwadhibu kwa adhabu iliyo kubwa kabisa.
إن إلينا إيابهم
Hakika ni kwetu sisi ndiyo marejeo yao.
ثم إن علينا حسابهم.
Kisha hakika ni juu yetu sisi hisabu yao.